Dhulma yoyote, mtu yoyote amedhulumu mtu, unajua Mungu atakulipia hapo hapo duniani kabla ya siku ya Kiyama. Dhulma ni ina maana tafsiri pana sana. Dhulma, kumdhulumu mtu ndugu yako, kumibia, kudanganya, kumsema, kumvunja heshima ya mtu, kote ni dhulma. Vile vile dhulma kumuudhi jirani yako, vile vile dhulma wafanyakazi yako unamtesa wewe bosi, hii dhulma. Na wewe kijana wafanyakazi unamibia bosi wako, na hii wote dhulma. Vile vile watu wanadhulumiana katika mirathi, hii nyingi ipo malasaf shadid. Watu wanadhulumiana katika mirathi, hao wote naomba waogope Mungu. Dhulma hii na dhulma yote nimetaja, Mungu anakupa hapo hapo duniani kabla siku ya Kiyama. Na dhulma, watu wengi wanataja dhulma, sio dhulma wa kiongozi. Naam, kiongozi kama anadhulumu ni dhulma, au kadhi kama anahukumu kinyume kupata rushwa ni dhulma, atamaadhibu Mungu hapa duniani kabla akhira. Lakini dhulma ni pana sana, ambayo tumesema mtu yeyote anamdhulumu ndugu yake. Vile vile Mungu anasema wadhalim hawezi kufaulu kabisa. Dhulma dhambi kubwa sana ndugu zangu ni Waislamu. Na Mtume anasema mgobe dua ya madhulum. Mtu madhulum kama ananyanyua mkono wake hivi, dua yake Mungu anakubali. Hali nyingine imekuja hata kama huyu amedhulumiwa sio Muislamu. Hali nyingine Mtume anasema dhulma ya duniani giza siku ya Kiyama. Dunia sehemu ya kupita, tumgobe Mungu, turudi kwa Allah Taala. Kama umemdhulumu mtu, nenda mrudisha haki, muombe msamaha kabla Mungu hajakufadhihisha mbele umati ya watu. Manake shetani akwambia hapana, sema hivi utafadhihika, usidhalilike. Utadhalilika kama hujadhalilika kuwa hapa, utadhalilika kule. Lakini dhulma yoyote unafanya Mungu anakupa hapo hapo. Wangapi mimi nimeona watu walimgawia mirathi, mmoja anasema uongo, anasema hii yangu babangu kaniachia mimi, wengine hivi. Wallahi nimeona hii amechukua zaidi, amesambaratika mali yake, huyu akapata ndogo, ameridhika, amevumilia, Allah kaamba baraka. Dhulma ni kitu kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Na Mungu anasema, je, unadhani Mungu hajui ameghafilika watu wanafanya dhulma? Ndugu zangu Waislamu, Allah katika hadithi qudsi anasema, watu wangu, waja wangu, mimi Mungu nimeharimu kwangu dhulma, mimi simdhulumu mtu.